Serikali mkoani Tabora imeagiza kamati iliyochunguza ujenzi wa tanki la maji kijiji cha Ibelamilundi kuchunguza mradi mzima wa maji kutoka Ziwa Victoria kutokana na kuwepo kwa mashaka huenda kukawa na mapungufu kwenye mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 602. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Ni siku chache tu zilizopita, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri alifanya ziara ya ukaguzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Akiwa katika kijiji cha Ibelamilundi, akatilia shaka ujenzi wa tenki la maji linalodaiwa kujengwa chini ya kiwango. Ndipo akalazimika kuunda kamati ya uchunguzi ambayo ikaja mezani kuwasilisha matokeo ya uchunguzi huo.
Ramani anayotumia mkandarasi katika ujenzi site ni tofauti na ramani iliyoidhinishwa na mhandisi mshauri, yani consultant, na hivyo kusababisha baadhi ya vipimo vya nafasi ya nondo kwenye kitako cha tenki kuwa kubwa badala ya ile iliyoidhinishwa ya milimita 300 badala ya 220.
Akizungumza mara baada ya kupokea nakala tatu za matokeo ya uchunguzi huo uliobaini mapungufu makubwa, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri, mbali na kumtaka mhandisi mshauri kusimamia kwa makini mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya L&T, lakini pia akaiagiza kamati hiyo aliyoiunda kuanza tena kazi ya uchunguzi mkubwa kwa kupitia mradi mzima hatua moja baada ya nyingine.
Lazima mkandarasi aende akarekebishe maeneo yote ambayo mapungufu haya yamejitokeza hapa. Na hatutaki mkandarasi kesho atoke hapa aanze kuambia watu kwamba nilishindwa kuendelea na kazi, kazi imechelewa kwa sababu mkuu wa mkoa aliunda kamati.
Following all the recommendations or suggestions what have been given in the report.
Lengo hapa ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku mradi unatekelezwa vizuri na manufaa yaliyokusudiwa yanafikiwa. Sasa namna zinaweza zikawa mbalimbali, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata mradi ambao ni bora kwa manufaa ya wananchi wote wa Tabora.
Mnamo tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2017, serikali iliingia mkataba na wakandarasi watatu kutekeleza mradi huo wa maji kutoka Ziwa Victoria, mradi ambao unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 30, ambapo utawanufaisha wananchi katika wilaya za Nzega, Igunga, Uyui na Tabora mjini, huku zaidi ya vijiji 100 vilivyo pembezoni mwa mradi unapopita vitanufaika. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.